I never see house. Sasa babe, sikuwa na wasiwasi. Kila kitu itakuwa fit.
Anko. CJ.
Good morning, uncle.
Morning.
Pole kukusumbua.
Ah, mjanisumbua. Mattress ni ya nini?
Songea babe. Uncle. Wewe ni mtoto wa chief.
Mtoto wa chief.
Wa chief.
Mtoto wa chief anafanya nini huku na hatuna kesi yoyote huku?
Nimempea mimba.
Oh.
Alafu
Umetaka kutumia mdomo wako kusema nini? Ati umefanya nini?
na
Hey, maiwe. CJ, umetoka nyumbani, umetoka nyumbani kwa kesi kama hiyo. Umekuja umefika Nairobi, umepatia mtoto wa chief mimba. Ama unajaribu kusema nini? Unatumia mdomo yako kusema nini?
Ya, akae tu huku miezi 6.
Akae wapi?
Ndio maana nimekuja na hii.
Akholena kupapie kwa vile wanda kwisi tawe.
Amebakisha tu miezi 4.
Sikia, nisikize vizuri sana CJ. Wewe msichana, unajua kwenu? Ni hapa. Rudi kwenu. Stupid. Kanyaga mguu uende kwenu. Enda mahali pa babaka hapo.
Ango, ona.
Usiniite ango.
Watanishika.
Hata in fact sijui kama mimi usiniite ango.
Lolako watanishika na wakati shamba. Balakhale bikele. Wabone wanandabo watakata kwa miguu.
CJ. Wacha wakate. CJ, wacha nikwambie.
Ango.
Wewe ulipotoka nyumbani nilikueleza vizuri sana. Hii town Nairobi vile inatakana uishi. Badala ufunge miguu zako, unafunga miguu mbili unaacha mguu moja. Sasa angalia saa hizi, hii ni aibu gani unatuweka ndani?
Lakini amebakisha tu miezi 4 na anazaa.
Basi enda ukae na yeye kwao. Si umesema baba yake ni chief? Enda, baba yake ni chief atakuprotect. Enda kaa kwao. Usijaribu kuniletea ujinga. Saa hizi nimechelewa, niko naenda mjengo mahali. Mara na ule bali hata fulani kanyole kama skeni kana jembe mask.
Ona ukilala kwa kesha hako na kosa munu.
Wakara sana.
Na usi fungua tu ango.
Wewe ni mpumbavu sana. Unakaa na ndevu hapa kama mosquito yenyewe. Chukua mattress hii. Unasikia msichana?
Ingia tu ndani. Anaongeanga tu hivi. Ingia tu ndani.
Mimi una bahati sana umenipata leo, mimi nimetulia hata sigombani. Lakini kama ungenipata mimi nagombana leo, wewe saizi ungekuwa umeshatoka hapa. So tafadhali, kwa sababu umenipata na roho mzuri, nimekaa kama mtu mwenye nimeokoka. Chukua mattress hii rudi kwenu. Bebana na huyu mrudi mahali penye mmetoka.
Nenda na
Ndekupamka, nitaingia ndani, nitatoka na panga wewe, nitakukatakata tu vipande ndogo ndogo hivi na nitupie umbwa. Unasikia? Msijaribu kuniletea ujinga hapa.
ango lakini ndio
Kwenda fanyie ujinga huko. Mimi ndio nilikutuma kwa mtoto wa chief. Mimi nilikuwa nafikiria mama yako ni mjinga, kumbe amekuambukiza ujinga, hata wewe ni mjinga kama yeye. Na ndio maana nilimfukuza kwa boma.
ango lakini wewe ndio tegemeo langu.
Usiniite hata ango.
Wewe ndio tegemeo.
Usiniite ango.
Ona ango.
Usinipigie magoti. Naona mwana anachena, usinipigie
Ango.
magoti, enda pigia Yesu. Enda upigie Yesu. Fanya hivi.
Ango tu ndaenda tu mjengo hata nyumba nitakusaidia kulipa.
Madam, waulile CJ. CJ, wacha nikwambie vizuri sana.
Hakuna ita.
Wewe kuna mtu alikudanganya kwa sababu umemea ndevu kama mimi, ati tunafanana mimi yangu yako tunafanana wewe. Lakini mimi na wewe tabia hazifanani. Tabia zangu na zako hazifanani. Umaisikia mimi wapi nimefanya kesi kama hii yako? Nisikize vizuri sana. Una waboni. Leo endeni tu kwa roho safi. CJ, kenchelewa kenje kasi. Kenchelewa kenje kasi.
Acha tu.
Kenchelewa kenje kasi. Kocha wa. Kenchelewa kenje kasi. Wewe ndakuvunja hii mguu yako. Mwana inale ali ni nanga za kubyana byabo nani na. Nono zake kupea mwana wa chief. Chief Kenya bali no wakuja waniletee kesi hapa. Waseme oh huyu mzee siku tena wanaanza kuniweka kwa kesi. Na alikuwa na kesi nyingine nyumbani. Si alipatia mtoto, alipatia wasichana watatu kwa class 8 mimba. Akapatia class 7. Kacha kao akapatia ile wa form 3. Sasa hizo kesi zote bado ziko nyumbani. Ndio huyu mtoto mwenyewe amekuja kuleta kesi nyingine hapa. Mpaka hata kwa plot I hope watu hawajaniona. Wataanza kusema oh huyu mzee ameweka mtoto mwenye anapea mtu mamimba.